Haya, tunaendelea na advanced physics kwa upande wa mechanics, na leo hii tupo topic ya tatu. Nadhani tumemaliza circular motion, si ndio? Kwa hiyo tunaingia simple harmonic motion. Okay? Kwanza hii topic ni wape summary, ni topic ambayo maswali yake ni rahisi sana yani. Ina proving nyingi kidogo, lakini ina maswali ambayo ni rahisi kama jinsi ulivyoona tu katika circular motion. Sawa. Kwa hiyo si topic ya kutisha wala ya kuogopa, ni topic ambayo ipo simple, na nadhani baada ya kumaliza hii topics kila mmoja atakuwa na uwezo wa kujibu swali lolote lile la simple harmonic. Sawa, kwa hiyo jitahidi kwa makini tu kufuatilia lesson moja baada ya moja kuhakikisha kwamba una master kila kitu katika muda mchache ambao upo nao. Haya, kwa simple harmonic motion. Kwanza kabla ya kuangalia definition ya simple harmonic motion, kwanza kuna vitu hapa kidogo tuviangalie. Tayari. Kwanza tuangalie kitu kinaitwa periodic motion. Periodic motion. What is periodic motion? Periodic motion tunasema kwamba is a motion of a body. Hii inakuwa ni motion of a body which repeat itself after a regular interval. Ni motion of a body ambayo motion hiyo inakuwa ina repeat itself after a regular interval. Kwa mfano mzuri, mfano una saa tayari, una saa, ule ujiti wa saa ule unakuwa unazunguka alafu tena unarudi pale pale, unazunguka unarudi pale pale. Kwa hiyo motion hii tunasema kwamba ni periodic kwa sababu after every tayari, kila baada ya masaa 12, tumeelewa vizuri, kila baada ya masaa 12 ule ujiti wako unarudi pale pale, si ndio? Kila baada ya masaa 12 ule ujiti wako unarudi pale pale katika 12 au katika zero position. Tumeelewa vizuri? Maana after regular interval, after every 12 hour, basi ule ujiti wako unarudi pale pale, ule mshale wako ambao unaonyesha saa. Tumeelewa vizuri? Kwa hiyo itakuwa kwamba ni periodic motion. Tayari ina repeat itself after a regular interval, baada ya muda maalum. Haya. Kwa example of periodic motion ni motion of a clock hand, motion of a clock hand ambao ndio huu mshale wa saa tayari. Pia motion of the planet around the sun, motion of the planet around the nini? Around the sun. Sayari zinavyozunguka katika lile jua. Tumeelewa vizuri? Tunafahamu kwamba dunia ina revolve around the sun katika muda maalum. Tumeelewa, maana yake inachukua time maalum kuweza kurevolve from starting point hadi kurudi pale pale tena katika starting point. Tumeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo hii tutaita kwamba ni periodic motion kwa sababu after every regular interval, baada ya muda maalum, basi body yako inakuwa tayari isha complete one revolution. Kwa hiyo itakuwa kwamba ni periodic motion, ni motion ambayo inajirepeat itself after a regular interval. Tumeelewa vizuri? Haya. Pia kuna heartbeat of a person. Heartbeat of a person, mapigo ya moyo. Tumeelewa vizuri? Mapigo ya moyo. Kwa sababu mapigo ya moyo yanajirudia after a regular interval, kila baada ya muda maalum, means after a regular interval, kila baada ya muda maalum, kila baada ya sekunde approximately 0.8 second, basi mapigo ya moyo yanajirudia. Kwa hiyo ile tunasema kwamba nini? Ni periodic motion, kwa sababu after every 0.8 second moyo wako una contract, una contract, una contract. Tumeelewa vizuri? Kwa hiyo nao ni periodic motion kwa sababu inajirepeat itself after a regular interval. Haya, tushaelewa periodic motion ni motion ya body ambayo inajirepeat itself after a regular interval. Haya, tuangalie sasa oscillatory motion. Oscillatory motion. Oscillatory motion hii inatokana na neno oscillation. Tayari oscillation, oscillation kama kubembea ndio oscillation. Tumeelewa vizuri? Kubembea ndio maana nzuri ya neno oscillation, maana kubembea. Tayari maana tunafahamu kama kubembea, mtu akiwa kwenye bembea anakuwa anaenda na kurudi, anaenda na kurudi, anaenda na kurudi, si ndio? Kwa mfano mtu upo katika bembea yako hapa, kwa unakuwa una ajili hapa ndo center, mean position. Tayari kwa mtu unakuwa unaenda na kurudi, unaenda na kurudi, unaenda na kurudi. Kwa motion kama ile inaitwa kwamba ni oscillatory motion. Kwa kumbe oscillatory motion ni nini? Is a motion of a body. Hii ni motion of a body which move to, ambapo kwamba body yako au particle yako itakuwa ina move to, maana yake inaenda forward, tayari move to maana yake toward, and fro, tayari and fro means backward. So to and fro maana yake body yako itakuwa inaenda mbele na nyuma repeatedly, lakini kwa kujirudia rudia, means continuous, mbele nyuma, mbele nyuma. Umeelewa vizuri? About a mean position, lakini body yako hiyo inakuwa ina move about a mean Position, inapita katika sehemu maalum. Tumeelewana vizuri? About a mean position, inapita katika sehemu maalum ambapo tunaita kwamba ndio mean position. Shafahamu? Haya. Kwa hiyo inawezekana kwa ili iwe oscillatory motion, kwanza lazima body yako iwe inaenda to and fro, inaenda mbele na nyuma. Halafu iwe inapita katika mean position au katika center, iwe ina center maalum ambapo itakuwa inapita. Tumeelewa vizuri? Maana inaenda tu. Kwa hiyo tukisema hivyo, kumbe ni sawa kusema ni kumbe periodic motion, kumbe hii oscillatory motion ni motion ya body ambapo body yako itakuwa inaenda to, maana yake inaenda toward and backward. Shafahamu, nataka nikupe relation baina ya oscillatory motion pamoja na periodic motion. Sasa hii oscillatory motion ikiwa body yako ina oscillate au inabembea, tumeelewa vizuri, ikiwa after a regular interval, maana yake ile oscillation yake time to complete one oscillation ikiwa mfano ni constant. Kwa mfano body yako kutoka hapa kwenda mpaka hapa, tumeelewa vizuri, halafu na kurudi tena, maana yake one oscillation, time taken to complete one oscillation, kwa mfano ikiwa ni 3 second, maana ikiwa ni constant, body yako inachukua 3 second kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, basi utasema kwamba itakuwa ni periodic motion.